Ikhwatu ibadullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbi alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah thumma salatu wasalam almabusu rahmatika lilalamina Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi sunnati ila yaumidin. Amma ba'du, ashkuru Allah tabaraka wa taala. Shukurani zote za mstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye katujalia kuwa Waislamu. Kina mama, Uislamu ni utajiri, Uislamu ni taji la kujivunia. Kama singetaka sisi kuwa Waislamu Allah, tusingelikuwa Waislamu. Kina mama, jana rehma na amani zimwendee yule ambaye alikuja ni rehma kwetu, na si mwingine, mpenzi wetu, mwalimu wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watajikubalisha fuata mwendo wake hadi siku ya malipo. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema kina mama, Allahumma amin. Ama baadu, wapenzi wangu waheshimiwa, madamadari wa Allah, wale ambaye Allah tabaraka wa taala aliwachagua katika mabilioni ya wakina mama kudiriki hapa, sio nguvu zenu, sio juhudi zenu, ni Allah kawachagua. Leti shekhe wangu angesema leo kuna mchele na maharagi, pangelikuwa padogo, pangetoshi. Huyo mchele na maharagi unakwenda kule unatumia bila kwisha, lakini maneno ya Mungu yako daima, na kila siku maneno ya Mwenyezi Mungu ni matamu kama asali. Mada yangu ya leo kina mama nimewatayarisha kama zawadi. Kwanza naiomba samahani wapenzi wangu, labda nitazungumza kinyume ya heshima zenu. Alikamilika ni Allah tabaraka wa taala. Kina mama, naomba samahani. Mada yangu ya leo kina mama ni mada yupi kina mama? Ukimpenda Allah tabaraka wa taala utafaulu duniani na akhera. Kina mama, ndiye mada yangu ya leo. Ukimpenda Allah tabaraka wa taala utafaulu duniani na akhera. Wapenzi wangu, vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, labda mnaweza kuniuliza swali, tumpende vipi nda kiwiliwili? Kumpenda Allah tabaraka wa taala ni kuyachukua yale ambaye Allah tabaraka wa taala alikayamrisha ukayafata, na yale ambaye Allah tabaraka wa taala kuamrisha ameyakataza ukayaacha. Hiyo ni swali kina mama ya wewe mja wa Allah kumpenda Allah. Na Ibilisi alayhi lana katuonesha nini kina mama? Yale ambaye Allah kasisitiza si waja wake wafanye, yanakuwa ni mazito kwetu. Alafu yale ambaye Allah kaamrisha yakayakataza tusiyafanye, kwetu yanakuwa mepesi. Kama vipi kina mama? Tumeambiwa tuvae hijabu. Hiyo ni aya ya Allah tabaraka wa taala, kujistiri jilibabi. Alimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii kulu azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhina min jalabibina. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie watu wako manyumbani kwako na waumini wote waziteremshe shungi zao gubigubi, yudnina alayhina min jalabibina. Dada yangu, kuna wakati unaivaa jilbabu unasikia joto, Hasa kama vile wakati wa jua hivi joto, unaikosa amani kina mama. Lakini madama Allah kaamrisha ni kivazi chetu sisi kina mama, na ukikivaa kivazi cha jilibabi unakuwa umependeza kina mama, umejistiri. Hata kwenye ibada unaswali umevaa jilibabi, unakuwa mwenye hauna katika wasiwasi kama mtu anachukua mtandao na kuokota hivi, unakuwa umetulia. Lakini kuna watu wanashindwa kina mama. Kuna mtu kutoka hapa amevaa jilbabi mpaka kule sokoni, akifika hapa nyumbani anavua, nasikia vibaya. Lakini akijivalia santae hana matatizo, akivaa nini mtandio kupika hana matatizo. Hayo Allah kayaamrisha tuvae. Ukimpenda Allah kina mama Kiislamu, utamuogopa sehemu ya siri na dhahiri. Ukimpenda Mola wako utafaulu duniani na akhera kwa yale ambaye utakuwa umemtia Allah tabaraka wa taala. Kina mama ni mengi, ni mengi ya kumtia Allah tabaraka wa taala, ni mengi sana kina mama, ambaye Allah amesisitiza sisi waja wake kumtii ni mengi kina mama. Watukufu kina mama, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Allah kina mama wapenzi wangu, ukimtangazia mapenzi kutoka katika nafsi yako, ukamtegemea kwa hali na mali, atakufungulia kila njia zozote zile kina mama, na hakuna kukimbilia wapenzi wangu, hakuna kukimbilia isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah hakutuacha hivyo kina mama, akatuita jina ambalo lizuri kina mama. Alituita jina kina mama Islamu lizuri la kupendeza, la mtu kujisikia mferi. Allah tabaraka wa taala alituita kina mama. Labda ningetaka kuita ya ayuha nas, mchanganyiko sisi wote kina mama, makafiri Waislamu. Lakini alifanya nini kina mama Waislamu? Allah alituita kina mama katika jina litukufu, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Kina mama ni watu gani? Ni nyinyi wapenzi wangu. Muda mzito huyu kina mama, labda kupika chapati mpenzi, kuchagua mchanga mle si wale mme asili wale wa mchanga kwa kaka boga kazuri kwa naona, lakini mmeacha vyote ili kuja kumsikia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wangu madamadari wa Allah, hapa umekuja kina mama, hukupoteza, umeweka hii siku ni kiumbe kina mama, na ikienda hairudi tena kina mama, ni kiumbe. Siku ya Ijumaa leo ni kiumbe, alafu siku nzuri. Shehe wangu alitafuta kuwa nafanyisha siku nzuri kina mama ya Ijumaa. Huyu ndio muda Allah tabaraka wa taala anaotoa msamaha kwa waja wake. Takbir! Huyu ndio muda kina mama wa Kiislamu, ukiomba dua yako inakwenda direct baada ya sala ya asiri. Dadangu hapa, wa malaika wameteremka kwa takia rehma. Allah anazungumza, hao wamekaa hapo ni watu gani? Malaika wanajibu ni waja wako ya Allah. Wanafanya nini? Anayaona, lakini anauliza malaika wake, wanafanya nini? Ya Allah, wanakusikia wewe na Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanataka nini? Wanaotaka mapenzi yako na msamaha wako. Takbir. Sasa dada yangu anatuita, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, alhadulukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidina fi sabilillah. Huyo ni Allah tabaraka wa taala anatuita kina mama, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, alhadulukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim, enyi mliamini, niwaonyeshe biashara bora ambaye biashara mkifanya nyinyi mbali mbali na adhabu yangu mimi Allah tabaraka wa taala. Lakini akaitoa sharti kila mama, tu'minuna billahi wa rasulihi, uniamini mimi Allah tabaraka wa taala, sina mshirika katika utukufu wangu, na kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, alitumwa kwetu sisi umati wake.
Kina mama, ukimpenda Allah hutomkosea wapenzi wangu. Ukimpenda Allah utamtii kwa yale ambaye alikayaleta katika kitabu chetu. Wapenzi wangu watukufu, Allah tabaraka wa taala ni mzuri na ataendelea kuwa mzuri kina mama. Allah ni kipenzi chetu. Mtangazie mapenzi ya Allah kina mama, mtangazie mapenzi ya Allah kina mama watukufu. Toka leo uadhimie, mimi toka leo nimeanza kikao cha shehe wetu Kabura Abedi, sintokesha tena daima. Kina mama, hapa ungelijua malaika waliokuwa hapa tumekaa hapa mbawa zao na kutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, usingeacha kikao cha Kabura Abedi. Kina mama, kuwa na kikao, kuwa na mzunguko kwa hivi, Allah anaweka nusura yake na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Tuko wengi kina mama, lakini Allah kachagua katika mabilioni wake ya waja wake, ndio nyinyi mko hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, ndio nyinyi kina mama. Majirani wamejaa, lakini hawakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe wapenzi wangu, mwambie Allah tabaraka wa taala kila leo Juma, nikumbushe nende kwenye kikao cha kwa shekhe wetu Abura, cha kwa shekhe wetu Kabura Abedi, mashallah. Ni mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa kina mama. Ni mtoto mdogo ana mambo makubwa. Wapenzi wangu madamadari wa Allah, Allah akatuambia kina mama, ametupa jina la kutukuza la kutupenda, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, alhadulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Je, enyi waaminifu, niwaoneshe biashara bora ambaye mkifanya nyinyi mbali mbali na adhabu yangu mimi Allah tabaraka wa taala. Akaweka tu sharti kina mama, tu'minuna billahi wa rasulihi, hutompenda Allah kina mama, haujamwamini kama ni mmoja peke yake. Hutomtii Allah, haujamwamini kama hafanani na chochote, hakuzaa wala kuzaliwa. Hutompenda kina mama. Ukimpenda mtu utampenda, alafu utamtii kwa wale ambaye alikaamrisha, usizini, usiibe, usizulumu, usiseme usutwa, usiende kwenye shirki, yote utayaacha kwa kuwa ulimpenda Allah tabaraka wa taala. Ndio maana titi langu imesema ukimpenda Allah utafaulu duniani na akhera. Wapenzi wangu makarima wa Allah, wapenzi wangu watukufu, tunakwenda katika mambo matano. Hayo mambo matano ukijisikia kama wewe umo katika hayo mambo matano utakuwa umefaulu. Hapa kina mama amesema Allah tabaraka wa taala, bali linsanu ala nafsihi basira. Kina mama, kila mtu yuko hapa kina mama anajua katika ndani ya nafsi yake. Jambo la kwanza kina mama ni kumtii Allah tabaraka wa taala, kumtii Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili kina mama, kumwogopa Allah tabaraka wa taala sehemu ya siri na dhahiri. Kina mama, kuna watu mashallah wanavaa vizuri jilbabi, niqabu, lakini wako na kale kitu ka ushirikina, wako na kale kitu ka kuzaniana, wako na wale mambo ya uchukichuki, husda. Wallahi, anakuja mtu kumuuliza mchumba kwa mtoto wa jirani yako, baba pale Umekosa baba pale, umekosa pale nifasi. Mama anatungiwa mtoto, anatungiwa mtoto kina mama. Wallahi baba ule anakatika nguvu, huo ndio jirani yake. Lakini ukiwa umempenda Allah, natumai hayo tu yafanye kina mama. Kwanza wewe utakuwa ni mtu neema kwa mwenzako, ikitokea unafurahi, mashallah, kama mchumba, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, Allah mzidishie mtoto au leo unafurahi. Lakini tuko wapi kufurahi kina mama? Mama unakuwa na roho mbaya. Ndio maana amesema jambo la pili, kina mama, ukimpenda Allah utamuogopa sehemu ya sina dhahiri, utamuogopa kina mama. Na jambo la tatu kina mama, ukimpenda Allah utakuwa na subra. Na hiyo kina mama, hiyo kama sisi kina mama, Allahu akbar, subira ni ndogo kwetu, subira ni ndogo kwetu kina mama. Mashallah, toka na mume wako, alhamdulillah, anapata riziki kidogo kidogo. Leo Allah akamtoa kwenye kazi ile, unaanza vitimbi kina mama. Leo waume zetu mnalaumu bure, wanakwenda kwenye kahawa, vitimbi vyetu kina mama. Subra imetutoka kina mama, subra imetutoka. Hilo ni jambo la tatu kina mama. Lakini ukiwa na subra, dada yangu, utafaulu. Allah tabaraka wa taala hakutuacha tena kina mama, akatuonesha, anatuta tena kina mama kwa kutubembeleza, ya ayyuha alladhina amanu istainu bisabri wassalatu inna Allaha ma'a sabirina. Kama watu gani? Mbona kusema ya ayyuha nasu, enyi watu? Mbona kutuambia hivyo kina mama? Ametuita kwa kutubembeleza. Kina mama, subra inatakiwa mwanamama kuwa na subra. Subra ni umuhimu zaidi na zaidi. Leo kama kina mama Waislamu, watoto tumejikuta tunaona kwenye shirki, tunasema Mungu sana, subra imeshatutoka kina mama. Subra ni vazi lizuri. Mwana mama ukiwa na subra utafika kwenye malengo yako. Kina mama tushikamane na subra. Subra ni mlango mzito, lakini malipo yake kwa Allah tabaraka wa taala ni matamu kama asali. Hata kuja fasiku kina mama, hukumtuma kumchungia fasiku. Kama wewe na mume wako, mtu kasimama, salamu alaykum, kaja ndugu yangu, una habari, jirani yako hapa, ina mume wako anazungumza siku moja, lakini atayapamba. Mwana mama kuwa na subra. Tena ukiwa na subra, dada yangu, Mungu atakufungulia kila kitu. Kasema nini kina mama watukufu? Allah tabaraka wa taala kaichukua subra kina mama, kawaambia, enyi mlioamini, shikamaneni kina mama kwa mambo mawili, swala na subra. Mama zangu, subra, subra kina mama, subra ni ngao iliyokuwa kubwa. Subra ni ngao iliyokuwa kubwa kina mama. Ukiwa na subra mengi utayaona, utavumilia. Ukiwa na subra utapita mtu anakusema, utachukua subra. Ndio maana kama sababu ina malipo makubwa mbele ya Allah, kwa sababu sio jambo la kawaida upite mtu anakusema mama fulani, umsikie uende. Inatakiwa subra kina mama, inatakiwa subra iliyokuwa kubwa kina mama. Na jambo la nne, ittaqullah. Jambo la nne kina mama, ittaqullah, kumwogopa Allah kina mama.
Jambo la nne, kina mama, kuwa na yakini, na hicho ndio kitu kingine kimetuporomosha sisi kina mama. Kuwa na yakini kina mama, kujua yote ni kadara Allah akakupangia mwana mama. Dada zangu kina mama, naomba mniazime roho ya masikio. Yakini kina mama ni kitu ambacho inatakikana mwanamama wa Kiislamu ukizingatia katika maisha yako. Kheri na shari ni kwake Allah tabaraka wa taala. Kina mama, kina mama, leo hatuna yakini, tuna lakini tutafika kumzania Mungu mabaya. Kina mama, yakini hatuna, tunataka kumzania Mungu mabaya, yakini hatuna. Kina mama, umemzaa mtoto kilema, ni kadara Allah. Kazi imekwisha na mume wake, kazi imekwisha, mume wake afukuzwa kazini, ni kadara Allah. Labda umezaa mtoto wanawake, ni kadara Allah. Da watoto wanaume ni kadara Allah. Allah anampa mtakaye, anamnyima mtakaye. Tuwe na yakini kina mama, tuijaze subira na yakini katika vifua vyetu. Labda ulikuwa na mume wako maisha mazuri, Allah kayaporomosha maisha yale kina mama. Kuwa na yakini na subira kina mama, mipango ya Mungu. Hapa sisi sote kina mama tulianza kupangiwa maisha yetu katika tumbo la wazazi wetu, tulipangiwa maisha yetu kina mama. Wewe utaolewa mume wa kwanza, utaachika, utazaa watoto kadhaa, utaolewa mume wa pili, utakaa naye, mtaachana. Mungu atupangia sisi hapa, katupangia maisha yetu. Wewe maisha katika maisha yako utafika katika ulimwengu utakuwa ni fakiri tu, utakuwa na kuomba tu. Tuwe na yakini kina mama, tusivuki mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyowaambia kina mama, ukimpenda Allah utafaulu dunia na akhera. Jambo la tano la kumalizia kina mama ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah, na hicho kina mama tunacho kasumba. Mwanamama ni tayari kuswala, mwanamama ni mcheza mizuka, mwanamama mzinifu, mwanamama mlevi, maadala ni ndugu yako, ukienda unafunga 50,000, dada yangu, wallahi unampenda mapenzi mazito. Leo paka imefikia kina mama wa Kiislamu kwenye majumba yetu, nani sasa kupakisha mimi Mswahili asiweze pala palala, nitampangisha ambaye sio Muislamu kwa sababu ndio wanalipaga. Inna lillahi. Kina mama, leo tumechukua wadhifa kupenda viumbe wenzetu. Allah anaumba, anaabudiwa mwingine, Allah anatoa riziki, anashukuriwa mwingine. Kina mama kabisa, tukuleta kwake mmekaa, utaswali na mwe nao mama na mwanzo swali sasa, ushakapata nini? Anakupa mzigo wako, ushakapata nini? Utaswali tu, utaswali wallahi, mpaka wakati wa swala unakushia eko, usitoke ukamkasirikisha, kisha sikupa chochote. Kina mama, anayetoa riziki ni Allah tabaraka wa taala. Njema tuna yakini kina mama, wallahi thumma wallahi, kama ni riziki yako wewe, Allah akakupangia wewe, atakutafuta mja wa Allah na simu atakupigia, ya ndugu yangu, vipi, mbona hatuonani kipenzi changu, unaenda kama nakako nimekata taka kukala. Kina mama, tumpende Allah, utafaulu duniani na akhera. Ukimpenda Allah atakupendea, atakusikilia, atakuonea, atakupigania Allah tabaraka wa taala. Takbir! Wallahi, Allah akasema hii pesa ni ya kiwiliwili, haipati mwingine. Kina mama, haipati mwingine, haipati mwingine. Mtatafutwa.
Hata kama yuko Ulaya, nitapigiwa simu yeye sasa ndio anakuwa na shauku bwana, hii pesa kwa kweli ya Mungu kiuli basi simpati ndugu yangu ndio kutoka dola 100. Takbir. Allah akasema utampa kiwiliwili. Nimekuja kwako dada yangu nitenda ugali, ndio Mungu ananiambia riziki leo kiwiliwili leo kwa mama Ukasha, riziki yako. Nitatoka nyumbani kwangu, acha nikamwone ndugu yangu, nitaukunguta pale ugali. Allah akaniambia leo utakuwa kwa mama Ukasha. Kumbe kina mama tupendane kwa ajili ya Allah, sio kupendana mtu kwa ajili ya Allah, wallahi mtaridhiana. Nimekuja kwa hajati yangu hapa, si ndio zungumza ndio kuja kumteta fulani, hapana. Mtakana ndugu yangu hapa, dada yangu, Mungu kasema, Mtume kasema, tuelekezane hospitali nini hivi, tutazungumza na ndugu yangu kwa sababu tumependana kwa ajili ya Allah. Tukipendana kwa ajili ya ubinadamu na ubinafsi na kujua ni tajiri, iko siku mtaachana na itakuwa maudhi makubwa, na Mungu atauka baina wewe na yeye na ndugu yako kwa sikia daima. Mapenzi mazuri ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tupendane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tupendane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alafu na kitu kingine, na tuwapendee wenzetu. Kina mama, kaka yangu na mke wake wanafanya juhudi zilizokuwa kubwa sana za kutizama mayatima, kwa furaha mayatima. Leo mashallah, alhamdulillah, kuna watu hapa wameshanunua uniform kila mwaka, mtu anapata uniform mpya kila mwaka, mtu anapata shakoshi mpya, lakini amuone yatima nyuma mgongo yuko wapi? Kina mama, yatima anaichukua kaeni kwenye mkono, kae moja, kila kiambiwa devoir mwa hiyo kae, Francais hiyo kae, Kiswahili hiyo hiyo kae, Kirundi hiyo kae, yatima analia mpaka anaitwa, mbona wewe kila siku kae moja, sina baba wala sina mama. Wewe una makaya yamejaa ndani, mtoto soko kwa masomo ana pia nne za viatu, unashinda kumzama yatima. Mpendee mwenzako kile unachokipenda wewe. Tuna mayatima kina mama, tuna wale nafikiri mnaona wako hapa wote ni wajane. Hao ni wajane ambaye nimekubali kujitoa muhanga kwa pamoja nao kwa hali na mali. Takbir. Na kila siku ya Jumatatu shekhe wangu le Mungu amlipe, aje kwa nasaha, kuja kwa nasaha pale kwangu kila siku ya Jumatatu tuko nao pale kwangu kuwapa nasaha. Usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wewe kama Mungu alimchukua ule atakuja badala yake. Na wallahi Mungu amlipe. Mpaka ndio wanasemaga alhamdulillah tumebadilika. Kuna watu wanapata shida, dada yangu anafunzwa kwenye nyumba, misukosuko, watoto nini, wallahi mpaka anafika kujikuta anaanza kuyafanya maasi. Lakini kaka yangu Kabura Abedi sina cha kumpa, kila siku lendi saa 10 yuko na watu wangu pale nyumbani kuwa pana swaha kuonyesha kama usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kina mama, na uzito ulikuwa mkubwa, laini imekwisha, ilifika watoto 147. Takbir, mayatima. Hawa watoto wazazi wao ndio hao wako hapa, na wengine mashallah kujaliwa kudirikilia kuja. Haya, imefika sasa wakati wa makae, imefika sasa wakati wa makae. Kuna mama ambaye toka mume wake alifariki ana watoto wanne hawasomaji. Wallahi namshukuru Allah tabaraka wa taala, nimekwenda hapa msikitini hapa kwa Dams direkteri, sikusema mara pili, Mungu amlipe kila la khair kina mama. Nipeleka vitambulisho vyake tu vya kumuonesha attestation de décès, attestation de naissance na fotokopia kana muundo mama yake atakayemlea wala bibi yake, na nikapiga na kibali cha Sheikh kusadilisha kama wao watoto, huyo mtoto alifiliwa na mama yake, alifiliwa na baba yake, alinipokelea nao takbir. Tuko tutafutie sasa uniforme, tutafutie makae na mashakoshi. Wewe mwana mama ambaye hutaki wewe Kutafuta mayatima penye wako. Leo kaka yangu nakwambia mchango wa kuwalishiza mayatima. Kina mama, kumpa furaha yatima si jambo la kawaida kina mama. Ndio ile la tano nimesema kina mama, tupendane kwa ajili ya Allah. Tupendane kwa ajili ya Allah, na kipende wewe, mpende mwenzako unachokipenda wewe. Nilikuwa nagawa makaa kina mama, ninakwenda kuwatafuta watoto. Mtoto akianza tu livu ufyeto matafari kule Kimbote. Hao watoto hawana baba, hawana mama, wanaenda mama yao mkubwa ambaye sio Muislamu. Nilitoa mama yangu mkubwa yuko pale. Ule panaona yule anashika kidole kule, ndio aliniletea naye. Nikawa sio jambo la kusikitisha. Ndiyo maana kama mkiambiwa jameni, yeye toweni kwa ajili ya Allah, mtoe kwa sababu kutafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwana mama unawahifadhi wanao. Kumbuka mwana wewe kesho ni maiti mtarajio. Vile unafikiria watoto mayatima wengine, na wewe kesho akafariki mume wako ukafikiriwa. Sababu kila mama ni mzunguruko wa maisha. Na ni gilasi takunywa kila mtu, kila mama. Ndiyo maana shehe wangu akiwaambia tu na mke wake, toweni kwa ajili ya Mungu, wallahi toweni kila mama. Kuhusu mayatima. Yatima kwako, yatima kwako. Yuko na pasenti kubwa kwako yatima. Lakini tumewapuzia kina mama. Na ndiyo maana kama sema tunaziomba dua. Mtu anaomba dua, anaomba dua. Wallahi ajibiwi kina mama. Umemfukuza yatima. Umemnyanyasa yatima. Hutaki kumjua yatima penye yuko, hutaki kumliwaza yatima kwenye yuko kina mama. Kila mimi kuchukua programu ya kuwalea mayatima wa majumbani. Hao ni mayatima wa majumbani. Mama anaona maskini ameachiwa watoto wawili, watoto wake vipenzi. Anatizama jameni. Hao watoto wachukue na pia kwenye kigo? Hapana. Anachuja bukaranga unakataa tu juma. Hapana, siwezi kiwili kwa watoto wangu. Na mzee sura baba, sura ya mume wangu huyu, sura ya mume wangu siwezi. Anakataa. Lakini hali yake duni. Lakini acha niwafumbate watoto wangu. Na ni kweli kina mama. Wallahi mtoto ukimtoa hapa, ukimpeleka kule kwenye kigo, mapenzi wewe na yeye amekwisha. Lakini hata umpe kijumba cha kuchemshwa, madamu uko naye tu pale, anataka mkono mama, uko naye pale, mapenzi ni makubwa. Walikataa wote, watoto wako nao majumbani kwao. Na mayatima hawa ni mavre kina mama, kwa sababu kwako wengine wazazi wao walifariki, nikaenda kuitoa dawa katika kilio, na wafahamu. Ndiyo maana shekhe wangu akwambia toeni michango, tuna mayatima kina mama yetu katika michango ya kutafuta makae. Tuna mabinti wetu tunanunuliana na mainforme manini mainforme, tunanunuliana majilbabu madogo madogo yale meupe. Kumbe kina mama mnakaribishwa kwa hali na mali. Kina mama, hayo yote ndio nilisema, ukimpenda Allah utafaulu duniani na kesho akhera. Ukiwa katika mlango kumpenda yatima, umefungua mbingu saba zote za rehema. Si wewe tu kina mama, tunafanya kila siku ya Ijumaa kwenda hospitali kuwatazama wagonjwa, kuwapa furaha wagonjwa katika hospitali kila siku ya Ijumaa. Na korogaga uji hapo kwangu hapo barabarani pale kwa kiwiliwili, na kwenda asubuhi kama vile leo tunapeleka uji, tunaugawia hospitali nzima wote. Takbiri kina mama. Kumbe tuyafanye mambo kina mama na kutafuta akhera yetu. Leo tupo, kesho hatupo kina mama. Sisi ni maiti mtarajiwa. Hayo yote kina mama, kwa sababu shehe wangu wa kuacha hivyo hivyo, iko siku aliwahi kwenda pamoja naye hospitali kwenda kwa uzuri wagonjwa. Kwanza kwenda hospitali kama Muislamu utabadilika tu, ndugu zangu. Kuna mtu ambaye alikuwa ni tafu la mama, lakini wallahi ukimuona wala hata utomkumbuka. Mle mle amesikia kina mama, pumzi ya kupewa ile ya kupewa, mtu unamuona kabisa kabadilikiwa. Wallahi kwenda hospitali mawazo yalikuwa makubwa. Hayo yote kina mama Muislamu, ukimpenda Allah utafaulu duniani na akhera. Mapenzi yangu watukufu, hizo ni kazi tunazozifanya kina mama, lakini kwangu pale sinaga mtu mwingine wa mawaida kusema eti atakuja mtu asiyekuwa mjane. Mimi na watoto wangu tu wajane hao.
Ndio nakuwa niko nao wajane tu, siwagi eti na mtu kuna pembeni na ndugu zangu hapana, hichi kikao sio cha kwenu. Mashallah, wallahi shekhe wangu Kabura Abedi, Mungu amlipe dunia na akhera, ameshatufunza mengi mengi, watu wameshabadilika kina mama. Kwa hiyo alikuwa ni hawara, lakini maskini ya Mungu anakubali vita kuchuuza kidogo kidogo, anachuuza na kwenda kwa sababu nini? Ameshaona uzito wa kukaa na hawara ni makosa. Alhamdulillah rabbil alamin, kina mama tukufu. Kwa hiyo wapenzi wangu watukufu, muda umekwisha, muda umekwisha kina mama. Nafikiri kazi nimezisasa tuzifanya, hata kama umeamka asubuhi, tumeamka saa 8 ya usiku kina mama, saa 9 tunakoroga uji, ndio hata saa 11 wameshamaliza kusali, osha hata kilinda basi, ukosha hata kilinda, na kama una uwezo tujaze ibada ya hospitali, ukaone ndugu zetu wagonjwa. Kina mama, wallahi leo nimetaka kulia, nafika hospitali wameshajaa watu wagonjwa wa makateteri wamejaa ngoja uji. Washakasha programu ya siku ya Ijumaa kuna uji na mkadi. Tukipata riziki mashallah, tupeleka hata chakula, tutapeleka kandizi ka diabeti, tunapeleka wali, tunapeleka hata ni viungu 10 tunapeleka hospitali. Kumbe kina mama hapa kwa kaka yetu msipaachi. Wallahi dada yangu siku ya leo ni shahidi na ikienda harudi tena. Hapo umepukana na mengi. Labda kwa nyumbani ungefanya hata utesi, kwa nyumbani ukifanya mabaya, lakini hapa unaweza kumsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.